Inasemekana wanawake hao wawili walikuwa na ugomvi kwa muda, huku marehemu akidaiwa kumshutumu mwanamke huyo ambaye ni mke wa mwanawe kwa kutoheshimu ndoa yake baada ya mumewe kwenda Sudan Kusini kikazi. Maiti hiyo ilipatikana na majirani walioshuku kutoweka kwa mama huyo baada ya kumshurutisha awaeleze aliko marehemu. Mama huyo sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Kitale, huku maiti ya marehemu ikihifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Kitale Level 5. Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, watu watatu wamefariki kufuatia ajali ambayo ilitokea mjini humo. Watu wengine wapatao 14 walijeruhiwa kwenye ajali hiyo na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Nakuru kutokana na majeraha mbalimbali. Ajali hiyo ilihusisha matatu mbili, moja ambayo ilikuwa imebeba waombolezaji kutoka hapa Nairobi wakielekea Kitale kwa mazishi. Katika kaunti ya Kisumu, tume ya uwiano na utangamano hii leo ilikutana na vijana, maafisa wa usalama na wafanyibiashara katika ukumbi wa kijamii wa Kisumu. Tume hii ikiongozwa na Kamishna Milly Lwanga na Daktari Ahmed Yasin iliwataka wenyeji kutekeleza demokrasia katika eneo hilo na kuwapa nafasi wagombeaji wa vyama tofauti na vile wanavyoviunga mkono kuendesha kampeni zao kwa njia ya amani. Ziara ya tume hii inajiri wakati makundi ya vijana wanaounga mkono vyama tofauti na wanaozidi kuzua vurugu katika eneo hilo yakichipuka. Joseph Kang'ethe, Citizen Nipashe.